Mimi niwaombe kwanza wa mashabiki wote wa Yanga, viongozi wote wa Yanga, tuna watu watatu wa kujengea sanamu katika nchi hii. Nasri Nabi atakuwa ajengewe sanamu lake pale kwa Mkapa nje pale mlangoni, ili kila mchezaji, kila shabiki yote anaingia uwanjani pale anakutana na sanamu la Nasri Nabi. Cha pili ni waombe GSM aongeze mkono uwe mrefu kidogo tena. Tunataka tuletewe mashine kama kina Mayele Aziz Ki ziongezeke pale. Yanga ndio timu ya kwanza toka mimi nimezaliwa na ndevu zangu hizi kushuhudia timu inaingia nusu finali kwa Tanzania yetu hii. Ni Yanga peke yake. Paka nimekaribia kuzeeka sasa. Nasikiliza si ni historia, si wameweka historia si wapi. Watu juzi wameenda kufia si wapi, wasema tunaenda kufa. Kwanza sijui mazishi wamefanya lini. Tunataka twende tukatoe rambirambi pale kwa wenzetu. Yaani kwanza mimi niwapongeze mashabiki wa Yanga, GSM kwa ujumla, tuendelee kuongeza juhudi kwenye timu yetu. Mashabiki tujitoe. Kuna usajili wa kidigitali sasa hivi wanasajili sasa hivi. Mashabiki wote tuhakikishe tumesajiliwa. Mama Mayele, wewe ndio utakuwa shahidi jamani. Ili tawi letu sisi kwanza nataka tuongeze viongozi wenye akili timamu.
Hapa viongozi wako wenye aina gani?
Yaani tunao viongozi kidogo lakini hatuna ushirikiano nao, wengine washatukimbia. Ama tumebaki kama yatima sasa hivi.
Hadishi lina
Umeona?
wamekimbia wameenda wapi hao? Walikuwa ndio ile
Walihamia upande wa pili kule, sasa wanaenda kukutana na msiba kule. Umeona? Leo, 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 kivumbi na jasho. Leo, leo ni leo.
bwana, wananchi wakiwa wanaendelea kuimba nyimbo yao nzuri, wakiwa wanafurahia mapokezi ya kuingia nusu fainali michuano ya kimataifa barani Afrika, Young Africans ambao wamekwenda kuandika historia. Wababa watu wazima toka wamekuwa vijana mpaka wanafikia hatua ya kuzeeka, walikuwa hawajaishuhudia Young Africans kufika hatua ya nusu fainali michuano ya kimataifa, na leo wanakuambia ni kivumbi na jasho, kwa sababu wanaamini kwamba kila kitu kimekwenda kumalizika. Wana Young Africans wana furaha kweli kweli. Nani? Wanatetema. Wanatetema hapo.
Sema ana msiba, utawezaje kumuona?
Bwana, hao ni wananchi wakiwa wanafurahi kusherehekea timu yao ambayo imefika hatua ya nusu fainali michuano ya kimataifa barani Afrika, Young Africans ambao wamekwenda kuiandika historia mpya ya nchi hii. Malengo zaidi ni kufika hatua ya nusu fainali. Mimi nikwambie tu mtazamaji wa Super TV, sasa hivi tupo katika jiji la Mwanza tunazungumza na mashabiki wa Young Africans, tumewasogezea Yanga yao. Kwa hiyo subscribe, bonyeza alama ya kengele uendelee kufuatilia mengi makubwa zaidi. Bado mashabiki, Mama Mayele, una lipi la kuambia mashabiki wiki hii?
Kwa kweli cha kuwaambia mashabiki wiki hii, aliyekuwa na kilo 2 aongeze kilo. Ni mwendo wa kunenepa, ni mwendo wa kufurahi, ni mwendo wa kula chakula kinashuka. Yaani hapa unaweza ukatembea kuanzia Mkuyuni mpaka mjini kwa miguu na usijue umefanya nini, kwa ajili ya furaha tu. Yoyote anayetamani furaha hii, jamani, milango iko wazi, kwa sababu klabu sio msaafu wala sio Biblia kwamba ung'ang'anie huko ufie huko. Sisi tunasilimisha jamani, jezi zipo, kadi zipo. Azam inasema burudani kwa wote. We kwa nini ufe na kiholo wakati kuna nchi huko inafanya kazi?
Bwana, wana Young Africans wanasema wao wanasilimisha, kwa nini ufe na kiolo? Mambo yanasemaje? Lakini nataka kidogo nifanye kitu cha tofauti kwa sababu nilikuwa nataka tujaribu kuzungumza mbalimbali. Amesema azungumze. Bwana, sawa mtazamaji wa Super TV. Bado tunazungumza na mashabiki wa Young Africans. Kwa wamefika Young Africans hatua ya nusu finali, na sisi tukwambie tu kama Super TV, endelea kufuatilia Super TV uweze kusikia mashabiki wao yana mengi ya kuzungumza kufika hatua ya nusu finali michuano ya kimataifa barani Afrika. Kweli wanazungumza wanaume, wamesema kiume na wamekufa kiume. Bwana, hii ni Super TV, tunakusogezea anga yako.
Unaleta.